Shika kwanza DJ. Shika kwanza DJ. Wanangu wa Kigamboni, mnasemaje kwa kamati nzima hii? Eh bwana, hii ndo kamati nzima ya Mheshimiwa DC, si ndio eh? Sisi tumeluka kuanzia saa 1 mpaka midai hapa, si ndio hivyo bwana? Sasa hivi ni zamu yao wao, sawa, kuchangamsha mwili kwamba wako pamoja na wakazi wa wilaya Kigamboni, wako pamoja na vijana wa wilaya Kigamboni. Kigamboni mnasemaje? DJ walete. Hey! Sisi wakubwa sasa. Asante. Asante kwa niaba ya Mheshimiwa DC, amani na utulivu na upendo uliojaa hapa, si ndio? Basi naomba kila mwenye kofia, mwenye kidaleki, mwenye shati, ishara ya upendo, kitambaa juu kiwepo, si ndio bwana eh? Twende sasa. Asante DJ. Asante. Sasa mimi sina cha kuongea chochote, ni kijana mdogo niliodhaminiwa na nimeaminiwa kwa kuongoza gurudumu hili la burudani wilaya ya Kigamboni. Sasa namkabidhi kiongelea Mheshimiwa DC na kamati yake nzima, aongee na wakazi wa wilaya ya Kigamboni, aongee na vijana wa wilaya ya Kigamboni. Ila zingatia kwamba hiki ni kipindi cha chaguzi. Sisi tunasema jitokeze kushiriki uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 kwa amani na utulivu kabisa. Mheshimiwa, jukwaa lako.
Mwenge wa Uhuru oye! Kigamboni oye! Mama Samia oye! Nyosha mikono kwa Mama Samia. Ndugu wana Kigamboni, leo tuko katika viwanja vya Tungi Mnadani na tumekusanyika hapa kwa ajili ya kusherehekea mwenge wetu wa uhuru. Mwenge wa Uhuru unapofika mahali popote unaleta amani, unaleta upendo, unaleta na muunganiko wa kila aina ya hapa.
Na diwani wa kata ya Tungi, mnamfahamu? Kwa niaba yangu mimi naomba nimkaribishe diwani wetu na ambaye ni mstahiki meya wa manispaa ya Kigamboni aweze kusema neno kuhusiana na uchaguzi mwaka huu Oktoba 2025. Mwenge wa Uhuru oye! Karibu.
Mwenge wa Uhuru oye! Kigamboni oye! Mheshimiwa DC, kwa niaba yako na kwa niaba ya baraza la madiwani, lakini pia kwa niaba ya kamati nzima ambayo iko mbele ya hadhara hii, mbele ya wananchi ambao mwenyewe nimepata mshtuko kwa namna ambavyo wamejaa. Niseme Mheshimiwa DC, kwanza niwapongeze wana Kigamboni. Tumekuwa tukifanya matukio haya ya Mwenge kila mwaka, lakini kilichonishtua ni mahala ambapo jinsi umati ambapo Mheshimiwa DC umejaa, hata mahala pa kuweka mguu inakuwa ni shida. Nyuma mtu, mbele mtu, kulia na kushoto, manake watu wameitikia. Na mimi niombe ni kwa mwitikio huu kwa heshima ya Mwenge, muutendee haki kwa kukesha nao mpaka asubuhi. Hongereni sana wananchi wa Kigamboni. Lakini kama alivyosema Mheshimiwa DC, mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi. Mwenge wetu wa Uhuru umetembea kuanzia asubuhi, umekagua miradi yetu na matokeo yake katika miradi yote 7 tuliyopita, miradi yetu yote imekubaliwa. Lakini kubwa zaidi, wakati tulipomaliza kutembelea miradi, taarifa zote mlizipata. Na sasa naamini walioko hapa, shida na hamu kubwa ni burudani. Na nina imani DJ ameanza na wasanii ambao tukasema ni mwanzo wa burudani. Sasa ngoma zinakuja kuanzia sasa, baada ya kamati kutoka huku, ni bandika bandua, hashuki mtu mpaka asubuhi. Kama tutaweza kulifanya hili zoezi bandika bandua mpaka asubuhi, basi ujumbe kwa Mheshimiwa DC maana yake ni kwamba uchaguzi utakapofika Oktoba, chaguzi kwa
Asante mheshimiwa. Hii sasa ni saa 6 kamili, tuna surprise ya wananchi wote wa wilaya ya Kigamboni, watu wa Mapataki, zima taa. Haya,